Mambo safi, wanakufahamu kama nani?
Poa, vipi? Vanessa.
E bana, kitu gani huwezi kukisahau ambacho kishawahi kukutokea katika maisha yako?
Niliwahi kushika ujauzito halafu mwanaume ambaye mwenye ule ujauzito akaniambia baada ya wiki moja naenda kutoa posa sehemu nyingine. Hivyo tu.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Mwaka juzi.
Na yeye ulianza naye vipi kwenye mahusiano?
Tulianza tu kama marafiki then tukawa kwenye mahusiano. Then imetokea nikashika ujauzito na nilivyomwambia akaniambia anapeleka posa sehemu nyingine. Hivyo tu.
Sasa wewe ulichukua hatua gani baada ya kuambiwa hivyo na mpenzi wako ambaye ulikuwa na malengo naye kiasi kwamba ukafikia hadi kupata ujauzito?
Ujauzito tu, haikuwa plan lakini imetokea. Nikamwambia alafu yeye akaonekana kama hayuko tayari na hilo. Sasa inawezekana alikuwa tayari na mahusiano mengine mimi bila kujua. Ndo akaniambia kwamba anaenda kutoa posa sehemu nyingine.
Kwa hiyo hatua gani uliichukua baada ya hapo?
Nilichukua muda tu nikaongea na mama, mama akaniambia nijipe muda nifikirie nataka kufanya nini. Basi nilikaa, ujauzito ulikuwa, sijui hata huyo baba mwenyewe yuko wapi. Ila naye mtoto.
Unaye mtoto? Mtoto sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 2.
Lakini watu wanaokuzunguka, marafiki zako, walikushauri nini baada ya tukio hilo?
Wengi walikuwa wananishauri nitoe.
Lakini ukaamua kukeep.
Nilikuwa naogopa na sidhani kama ilikuwa ni sahihi.
Na mpaka sasa huyo baba amerudi, amemtafuta mtoto wake au nini kinaendelea? Mawasiliano na yeye yako vipi?
Hata sijui yuko wapi kwa kweli.
Hakuna hata ndugu yake ambaye unamfahamu?
Ninawasiliana tu na ndugu zake lakini sio kwa ukaribu hivyo, labda wenyewe wakinipigia mnaendeleaje na mtoto na nini hivyo. Au wenyewe ndo wanipigie tunataka kuja kumuona mtoto, naambia sawa, lakini si mimi ambaye naweza nikatafuta labda nikamwambia mtoto ana hiki au ana hiki ana hiki.
Kwa hiyo nani anamlea sasa hivi mtoto wako?
Mimi mwenyewe
Na wewe kwa sasa unajishughulisha na kitu gani kiasi kwamba unaweza kumlea mtoto wako?
nafanya kazi na nafanya biashara ndogo ndogo.
Maisha yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Una nini cha kusema kwa wenzako ambao wanaweza wakapatwa na kitu kama hiki?
Yaani sina cha kuwashauri, lakini tu ikitokea kitu kama hicho wanatakiwa tu kujipa muda wa kufikiria, wasichukue maamuzi ya haraka. Mimi siwashauri katika kutoa. Na naamini watoto ni baraka kubwa. Kwa hiyo siwezi kumshauri mtu akipitia situation kama niliyoipitia kwamba atoe. Kama ana uwezo wa kulea analea, kama hana, mimi naamini kila mtoto anakuja na baraka zake. Yeah.
Umesema sasa hivi unafanya biashara, unajihusisha na biashara gani?
Na nunua dagaa Mwanza napeleka Dar.
Kwa mtu ambaye anahitaji kuwapata dagaa wako anafanyaje?
Anaweza akanitafuta, ambaye yuko mkoani pia tunatuma, tofauti hata na Dar tunatuma Mbeya. Popote anapokuwa dagaa zinamfikia kwa uaminifu kabisa.
Mawasiliano yako yanapatikana vipi?
Namba zangu za simu ni 06 75 68 17 21.
Asante sana.
Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 07536465.
88 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.